Wa an Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam atawadha'u min luhumil ghanam qala in shi'ta qala atawadha'u min luhumil ibil qala na'am akhrajahu Muslim. Hadithi hii imepokelewa kutoka kwa Jabir ibn Samura, Allah amridhie, ambaye ni Abu Abdillah au Abu Khalid Jabir ibn Samura al-Amiri, mata bil Kufa. Imepokewa kutoka kwake anna rajulan, ya kwamba mtu mmoja, saala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alimuulizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, atawadhau min luhumil ghanam, alimuuliza hivi, je, mimi nitie udhu kutokana na kula nyama ya mbuzi na kondoo? Qala inshita, Mtume akamwambia ukitaka. Qala, akasema tena kuuliza, atawadhau min luhumil ibil, je, nitie udhu mimi kutokana na kula nyama ya ngamia? Qala na'am, Mtume akasema ndiyo, unapokula nyama ya ngamia tia udhu, lakini unapokula nyama ya mbuzi au kondoo ukitaka utatia udhu, usipotaka hakuna shida. Umeeleweka eh? Rawa nahwa hadha alhadithi Abu Dauda wa Tirmidhi, wamepokea mfano wa hadithi hii Imamu Abu Daudi na Tirmidhi wa Ibn Majah wa ghairuhum, na wengineo wamepokea hadithi kama hii. Min hadithi al-Bara ibn Azib qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tawadhau min luhumil ibil, tieni udhu kutokana na kula nyama za ngamia. Wala tawadhau min luhumil ghanam, na wala msitie udhu kutokana na kula nyama za mbuzi na kondoo. Imekuja katika hadithi ya Bara ibn Azib kama ambavyo hadithi yetu katika mlango huu ilivyokuja ya Jabir ibn Samura, kwamba mtu mmoja alimuuliza Mtume namna ya ulaji wa nyama mbili hizi, nyama ya mbuzi na kondoo na nyama ya ngamia, kwamba nyama ya mbuzi au kondoo mtu akitaka tatia udhu, lakini nyama ya ngamia imekuja amri, tumeelewana eh? Imekuja maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule bwana akaambiwa ndiyo. Lakini pia imekuja hadithi nyingine kama tulivyosoma ya Bara ibn Azib ambayo Mtume amesema maneno haya kwamba tawadhau min luhumi al-ibil, tieni udhu kwa kula nyama ya ngamia, wala tawadhau min luhumi al-ghanam, na wala msitie udhu kutokana na kula nyama ya mbuzi au kondoo. Qala Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima amesema lam ara khilafan baina ulamai alhadith, mimi sijapoona tofauti yoyote kati ya wanazuoni wa hadithi, anna hadha alkhabar sahih, kwamba habari hii ni sahihi. Mtu anapokula nyama ya ngamia atie udhu na anapokula nyama ya mbuzi halazimiki kutia udhu. Anna hadha alkhabara sahih, kwamba habari hii ni sahihi, min jihati naqli liadalati naqilihi, katika upande wa kupokelewa, kwa sababu wale wapokezi wake wote karibia ni waadilifu. Kwa hiyo hadithi hii ana shaka nayo Ibn Khuzaima kwamba ni hadithi sahihi. Yule ambaye atakuwa amekula nyama ya ngamia atatia udhu, yule ambaye atakuwa amekula nyama ya mbuzi akitaka atatia udhu ye mwenyewe, asipotaka hakuna maelekezo ya jambo hilo.
Ma yufidu alhadith, yale ambayo yanafidishwa na hadithi hii, annahu yanbaghi alwudhu min akli luhumi alibli. Moja, inatakikana kutia udhu kutokana na kula nyama ya ngamia. Thaniyan, la pili, wa annahu yajuzu alwudhu ala alwudhu, inajuzu mtu kutia udhu juu ya udhu. Maana yake udhu nao ukaamua kutia tena udhu, inajuzu, ukatazwa. Kama ulikuwa na udhu na ukala nyama ya mbuzi, basi ukataka kutia udhu unatia, au ulitia udhu ukala nyama ya ngamia unatia udhu mwingine juu yake, hakuna tatizo, yajuzu jambo kama hilo na inafaa. Watu wengi wanajiuliza katika hadithi hii, kwa nini mtu ametakiwa kutia udhu katika kula nyama ya ngamia, lakini nyama nyingine hakuna maelekezo hayo. Wanazuoni wamezungumzia mengi mengi mengi, lakini kubwa ambalo tuweza kulisema katika hili ni taabudi, al-amru taabudi, kwamba ni jambo la ibada hili la sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha hivyo, na yeye ni a'lam bi rabbihi minna, yeye amjua zaidi Allah kuliko sisi. Lakini vile vile wama yantiku anil hawa, Mtume yeye azungumzi kutokana na matamanio yake. Hili ni kubwa kwamba ni maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hili pia linafikirisha kwa sababu Allah tabaraka wa taala ametueleza katika Qur'ani, asema afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, hivi hawaangalii namna ya ngamia alivyoumbwa. Maana yake Allah ametutaka sisi kumwangalia kwa mazingatio ngamia katika umbwaji wake. Bila shaka kwa hilo linamaanisha kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya ngamia na wanyama wengine. Asingesema hivyo Allah, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, wallahu a'lam. Lakini baadhi ya ulama wao wanasema ngamia pamoja ni mnyama anuliwa, lakini zimekuja sheria katika maajabu yake mnyama huyu, zimekuja sheria vile vile kukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali katika sehemu anayolala ngamia. Sheria imekuja kukatazwa Waislamu kuswali katika sehemu anayolala ngamia, si kwa kinyesi chake kwamba ni najisi wala mkojo wake. Tulizungumzia nafikiri nyuma huko, tukaambiana kwamba Mtume amefundisha kwamba kinyesi au mkojo wa mnyama anauliwa si najisi. Tumezungumza mwanzo wa masomo yetu. Lakini kwa nini imekuja nahai, makatazo ya watu kuswali sehemu ambazo ngamia analala? Tumeelewana? Bado ni kuonyesha kwamba ngamia ni tofauti na wanyama wengine. Kama tumeamrishwa kutia udhu kwa kula nyama za ngamia, lakini hatukuamrishwa kutia udhu kula nyama nyinginezo. Maana yake ile tofauti inadhihirika tulioambiwa afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Lakini baadhi ya ulama wanasema wanapolala ngamia basi kunakuwa na sheitani. Wallahu a'lam, kuna mashaitani ambao wako pamoja na ngamia, na hata mwenye kula nyama ya ngamia sana huenda akawa ikamletea aina ya hasira fulani, akawa ana hasira. Kwa hiyo kutia udhu nkana kwamba anapoza yale ambayo yaweza yakatokea katika sababu ya kula nyama za ngamia. Haya tumesema si muhimu sisi kuyazungumzia kwa sababu hayana faida kwetu sisi kuyajua kutojua. Sisi maadamu tumeamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tufanye hivi. Twazungumzia kama faida ya baadhi ya ulama walivyozungumzia maajabu ya huyu mnyama, mpaka wakaoanisha na lile la kuwekwa kwamba mwenye kula nyama yake atie udhu baada ya kula kwake, kwamba zinaamsha zile nyama mtu anokula sana kuwa na hasira na mambo kama hayo. Wallahu a'lam. Ni katika Ijtihadi za ulama. Kubwa litabakia lile lile la Mtume, tawadhau min luhumi al-ibli wala tawadhau min luhumi al-ghanam, tawadheni kwa kula nyama za ngamia na wala msitie udhu kwa kula nyama za mbuzi au kondoo.